Naitwa Jenrozi Senya, ni mwenyekiti wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu parokia Mtakatifu Teresia, lakini pia ni katibu wa shirika ngazi ya jimbo. Basi niko hapa kwa niaba ya uongozi wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu parokia Mtakatifu Teresia kwa ajili ya kuwabariki wa ndugu zangu waamini, vyama vya kitume, jumuiya na wote wenye mapenzi mema. Moyo Mtakatifu wa Yesu kama tulivyosema ni chama cha kitume, kiko chini ya mwamvuli wa halmashauri ya walei kama ilivyo kwenye vyama vingine vya kitume. Lakini ndani ya kanisa basi Moyo Mtakatifu wa Yesu ni chachu inalifanya kanisa liwe active, inafanya kanisa watu wasiwe waamini wa siku za Jumapili tu. Kwa maana ndani ya kanisa basi angalau kila Ijumaa shirika hili linalo jukumu la kusali pamoja, kuomba, kuelimishana juu ya mwenendo mzima kwa kuweza kuishi imani yetu kwa kadri ya mwongozo wa kanisa, lakini pia kwa kadri ya mapenzi ya Mungu. Tunayo majukumu mbalimbali ndani ya kanisa. Jukumu kubwa ni kujiombea sisi wenyewe, lakini kuwaombea na wenzetu kwa ajili ya kutakatifuza malimwengu. Nitoe mwaliko basi kwa wote waamini vyama vya kitume vingine kuweza kushirikiana na shirika hili ili basi sisi wote tuweze kupiga goti kwa pamoja kwa ajili ya kuombea malimwengu, ambapo sasa hivi mambo mengi sana tunayoyafanya yanaweza kumchukiza Mungu wetu pamoja na Kristo wetu. Lakini njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba tunapiga goti, tunaomba toba ni kwa njia ya mikesha. Awali kabisa kabla ya COVID, kwa maana mwaka jana mwaka juzi, tulikuwa tunafanya mkesha kanda ya Tanga mjini kwa mzunguko katika parokia zilizoko Tanga mjini kwa zamu. Na mikesha hii mara nyingi tunafanya ile Ijumaa ya kwanza ya mwezi, ambapo tunaunganisha na ibada ya Moyo Safi wa Maria Jumamosi ya kwanza ya mwezi. Lakini basi tunaanzia Alhamisi ile kuabudu, Ijumaa tunakuja asubuhi kwa ajili ya sala mbalimbali, lakini jioni tunarudi kwa ajili ya mkesha, na Jumamosi tunaamkia sala ya kuheshimu Moyo Safi wa Mama Maria. Kwa nini tunafanya mikesha? Tunafanya mikesha kwanza ni kwa ajili ya kusifu, kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuhamasishana, kwa ajili ya kuelimishana, tukijua kwamba mchana kuna shughuli nyingi sana ambazo sisi wanadamu zinatukabili sasa hivi. Watu wengi wanakimbizana, hakuna nafasi ya kukaa na kutafakari. Lakini kwa kukutana usiku, ina maana kwamba kwanza dunia inakuwa iko kimya kabisa, na sisi tunapata muda mzuri sana wa kukaa na kutafakari juu ya upendo wa Kristo Bwana wetu. Kwa njia hii basi tunaendelea kuhabarishana juu ya upendo wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, lakini pia tunatoa elimu Kwa maana sio tunasali tu, tunatoa na elimu kuhakikisha watu wanaelewa, wanarudi kwenye imani, wanasimama kwenye imani, kwa sababu tunatoa mada mbalimbali za kutuimarisha sisi wenyewe like wanashirika, lakini pamoja na waamini wengine. Hii yote ni kuhakikisha kwamba watu wanabaki wamesimama katika imani yao. Sasa njia nzuri ya kuweza kukaa na kutafakari na kuelimishana, sisi tumeona usiku ndio unakuwa mtulivu na watu wanakuwa wamepunguza zile shughuli hekaheka za mchana kutwa. Lakini pia Ijumaa ni siku ya moyo mtakatifu wa Yesu. Kama tunavyokumbuka kwamba mateso ya Bwana Yesu pale msalabani alipotolea moyo wake kwa ajili ya sadaka au kafara kwa ajili ya dhambi zetu sisi, ilikuwa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo siku hiyo sisi kwetu ni siku maalum. Tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunafanya chochote ili kuhakikisha kwamba basi tunazidi kujiweka karibu na Bwana Yesu kwa njia ya maombezi, kuheshimu, kutukuza. Alafu ni njia mojawapo ya kurudisha upendo. Hatuna njia nyingine. Kumrudishia Bwana Yesu upendo ni kupiga goti kwa ajili ya kujiombea sisi wenyewe, lakini kuwaombea na watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya COVID tumeanza tena hii shughuli ya mikesha. Tumeanzia hapa parokiani kwetu Mtakatifu Teresia mwezi uliopita tarehe 5 kuamkia tarehe 6 mwezi wa 8 tulifanya mkesha, ilikuwa ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi. Kwa hiyo hii ni mara ya pili. Kwa maana sasa itakuwa ni endelevu, labda kusijui itokee emergency ya aina gani, lakini kuanzia hapo basi itakuwa ni kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi lazima tutafanya mkesha. Nitoe mwaliko kwa waamini kama nilivyotangulia awali, mtu yeyote mwenye mapenzi mema, mtu bado ambaye anataka kwamba kumrudishia Mungu upendo akafanyeje, tukamtolee watu changamoto zetu. Bwana Yesu yuko pale, tunaanza na kuabudu, tunafanya mambo mengi sana ndani ya masaa hayo 12 ya usiku. Kwa hiyo ukija hapa ina maana hutapoteza, hutatoka bure, na elimu haina mwisho. Tunao walimu mahiri ambao tunakuwa nao usiku huo kucha wakitufundisha mada mbalimbali, waheshimiwa wa mapadri, masista, mafrateli, waamini, wanashirika wenyewe. Sisi hatujali, sisi tunachotaka tupate ule uhondo, tupate ule uhondo wa upendo wa Bwana Yesu. Ndio maana tunashirikisha sisi wote tukiamini kwamba watu wana kila mmoja ana karama yake. Kwa hiyo hatuwezi kung'ang'ania tu kwamba tujifunge hapa kwamba mada zizi zote zifundishwe na sisi wenyewe wanashirika. Tumepanua wigo. Kwa hiyo hata wewe kama unaona kwamba unafundisha, unaweza una mada yote ambayo unaona kwamba itasaidia katika kuhakikisha kwamba kanisa linasimama, unakaribishwa, onana na uongozi wa parokia, onana na uongozi wa jimbo, ili tuangalie mada yenyewe inagusa nini, tuweze kuingiza kwenye ratiba. Ndio mambo ya Mungu yanavyoenda, kushirikishana vipawa. Ulichopewa wewe mshirikishe na mwenzio, lakini usipokitumia ni sasa kama umejifungia wewe mwenyewe, umejifungia ndani wewe mwenyewe, hutaki kugawa. Kama Yesu alivyokuwa anagawa upendo kwa watu wake, alivyojitoa, na wewe unatakiwa ujitoe, ujisadake, uonje. Kushinda kukesha sio mchezo, kwa maana ni sadaka mojawapo katika majitoleo hayo ya kufanya mkesha. Basi kutokana na mwaliko huu ambao tayari nimeshautoa, tunaweza kuangalia wakati mwingine tukaanza kutangazia mapema kwenye vyombo vyetu vya habari, Radio Huruma, Tumaini TV. Yeyote ambaye atakuwa interested, wewe ukiona wiki ile ya mwisho, hebu chungulia chungulia kwenye vyombo vyetu vya media, angalia YouTube, angalia kwamba Je, kuna maandalizi gani? Safari hii wanasali wapi? Kama nilivyosema, tutakuwa tunatumia mzunguko, lakini naangalia kwanza, hebu hao watu hapa kweli wameshaamka? Maana tulilala. Kwa hiyo kuamsha inabidi utumie nguvu kidogo za ziada. Tukiona watu wametuelewa sasa ndio tutaanza kutembea. Kwa hiyo fungua media, utajua kwamba fungua media kwa maana ya redio, fungua TV, fungua YouTube, utakuta hapo maandalizi yanafanyika, yanafanyika wapi, mkesha utakuwa wapi kwa ajili ya ufuatiliaji. Ukishindwa kuja, ina maana kwamba Huruma Online watakuwa wanaonyesha live pia. Kwa hiyo una nafasi pia ya kusali hata ukiwa nyumbani. Lakini kwa nini ukae nyumbani? Njoo tujumuike kwa pamoja, tumsifu Yesu Kristo.